Kwa kuna malalamiko kuhusiana na mashirikisho hapa Tanzania. Mmekuwa mara kadhaa mnazungumza kuhusiana na shirikisho la mpira
Ndio,
na bodi yake, lakini tumeyashuhudia mengine mapya na nikatamani nisikie ni yapi maoni yako juu ya kile ambacho kimewakuta taifa la Senegal kwa maamuzi yaliyotoka kwa shirikisho la mpira barani Afrika CAF
ndio, ndio. Jafeti,
kumkabidhi ubingwa Morocco, lakini na rufaa ambayo wao Senegal wameona wapeleke katika mahakama ya kimpira ya dunia.
kombe Morocco. Wamekata. Ah, Jafet, Jafet, yaani mkao wa hilo jambo lilivyokaa, bahati mbaya watu wa komenti na watu ambao wanaamini kwenye mpira wanaweza wakatukana sana tukitoa mawazo yetu ya haki. Lakini kuna mawazo ni haki kuyasema. Kilichofanywa na kocha wa Senegali na baadhi ya wachezaji wa Senegali kilikuwa sio kitu cha kimpira, pengine kilipasa adhabu iwe hiyo. Sasa sisi tulivyo, mimi nitatoa maoni kwa sababu kuna mtu hapendi, na yeye ni Mwafrika tu, kuja atukane afanyeje? Mimi ni Mwafrika kama yeye, lakini mimi ni kama Sadio Mane katika ile mechi, umeelewa? Kwani Sadio Mane sio mchezaji wa Senegal?
Ni mchezaji wa Senegal na ni raia, ndio maana anachezea Senegal.
Aliingia ndani ile kususa,
Yeye ndo alikuwa sehemu ya kuwashawishi wachezaji warudi uwanjani.
ndo mpira huo. Tofauti na hiyo hamna kitu kingine. Sasa harama ikiwakuta hii ambayo unaiona imewakuta, basi ni harama ambayo ilizalishwa na jazba. Mchezo wa mpira sio mchezo wa jazba. Nyinyi wachezaji wakubwa mmekulia katika mavyuo na nini, kwa nini mruhusiwe jazba iwashike? Jazba inaweza kwenda kutoa maamuzi makubwa kuliko hayo unayoyaona, kama sio busara kutumika. Hata hao FIFA washawahi kuwapa watu adhabu kubwa za kutisha kwa sababu ya baadhi ya matukio yao, umenielewa sijui? Kwa hiyo kilichotokea hicho, mimi sitaki kujua iliangaliwa nini, lakini ukweli kwamba katika fainali ile Senegal walikosea sana kitendo cha kuondoka katikati ya uwanja, lile lilikuwa ni kosa kubwa sana. Mimi maoni yangu ni hayo, nikwepe matusi, kwa sababu hawa watu hata humu tukijadilia nao swala hilo, mtu anakutukana anafanya hivi, lakini mchezo wa mpira upo hivyo. Mchezo wa mpira unataka ustahimilivu. Nitumie mfano mdogo. Juzi Simba wamekataliwa goli halali, kwani Simba walikuwa hawawezi kutoka wakasusa? Lakini Simba walijua madamu muamuzi huyo amefanya hivi, pamoja na hila nyingi, na muda wote sisi tumekuwa watu wa kuonewa, lakini kuna muda lazima tucheze mpira, basi tuchezeni mpira.
Lakini yanayozungumzwa ni mengi na imewashutusha wengi, inaweza ikawa ni tofauti na vile wewe ambavyo umeyapokea. Inaonekana ni kama CAF inapendelea zaidi mataifa yaliyopo kaskazini mwa bara la Afrika, ndivyo ilivyo?
Jafeti,
Naam.
inawezekana ukweli upo hata wa asilimia 90, lakini Jafeti, nisiutumie mfano huu kwa sababu kuna muda wa upendezi, lakini niutumie kwangu ila ishi moyoni. Jafeti, anza kumuhisi mkeo na matatizo tu basi, hata siku akikaa anacheka na mwenzie, utahisi wanazungumzia matatizo, ndio maana wanacheka.
Utaanza kuyaona.
Yaani nakusudia wewe muhisi mkeo mwasharati, hata akipokea meseji yake tu akawa anaisoma, utaanza kumuona hiyo meseji anachati na mwanaume, umeelewa? Si ukianza kuhisi fulani anaonewa, basi hata kama hakuonewa, dhana ile inakwenda. Inawezekana Waarabu wanabebwa kweli, lakini katika mpira kila mtu ana makosa yake na taratibu zake. Kuna muda tuheshimu mpira. Mi machache yangu ni haya.
Lakini ni kama sasa wamelitia hasara taifa la Senegal.
Sasa mpira nyinyi ni hasara, kwa sababu haujawahi kuleta faida. Mnagombea milioni 100, unasajili mchezaji kwa bilioni 1. Mpira wenyewe ni hasara.
Kwa hiyo hili umelipokea kwa mikono yote miwili.
Jafeti, unataka unigombanishe na mashabiki zangu. Maoni yangu mimi
Nauliza umelipokea kwa mikono yote miwili.
Mimi nasikitika Senegal wameshangilia ubingwa, kwa nini wapokonywe? Lakini pia Senegal walifanya makosa ambayo hayakutakiwa kufanywa katika mpira.
Mfano huo ambao umepelekea maamuzi hayo kupitia kamati za shirikisho la mpira barani Afrika, unafikiri ni mfano wa kuigwa kwa mashirikisho mengine?
Yes. Na ikitokea wakawa wanafanya kama hivi, basi mambo ni vizuri. Kwa mfano wewe una nusu fainali umetolewa, alafu umetolewa kwa makosa, walokutoa wanaenda kuwa mabingwa, wanapokonywa wale wanapewa huyu walofanyiwa ila nusu fainali, yani ndo watakoma. Yani wafanye hivyo kwa hata huku katika klabu bingwa, sababu sisi tuliwahi kuwauawa tu ovyo ovyo huku na baadhi ya timu nyingine zikaenda kuwa mpaka mabingwa. Sasa wafikiri ingekuwa utaratibu upo, singeletewa ubingwa wa klabu bingwa Simba?
Ubingwa wa klabu bingwa.
Tungeletewa kwa sababu kuna vilabu vilitubaka huko Afrika ikaenda kuwa mabingwa wa klabu bingwa. Sasa mnawapokonya wale, sababu hao wote sio waliowafunga.
Lakini ukumbuke ubingwa wa klabu bingwa pamoja na shirikisho upo chini ya CAF, kwamba hawayaoni.
Ndio hawanaona, isipokuwa inategemea sasa wameanza huko juu, wameangalia hili limekuwa kubwa zaidi, washuke sasa na chini huku kuja kuyalinda na mengine.
Kwa hiyo bado wao pia wana kazi ya ziada ya kuangalia marekebisho ya makosa wanayoyafanya.
Tena ndo wameoza kuliko watu wengine wote, pamoja na haki wanaofanya tu wameoza kuliko watu wote.
Wapi ni salama?
Mwenyezi Mungu afanye wepesi, alau wazungu kidogo wana nafuu. Pia nao ni wabakaji vile vile, kombe la dunia wanatuonea sana timu za Afrika. Ila angalau kidogo wanatuonea sana. Mpira ni sehemu ya manyanyaso, ndio maana watu wa dini wanaenda mbali, wanasema haramu, sababu wanajua hayo yanayotokea katika mpira.
Bana Seif Mipapa, ni kushukuru sana kwa muda wako uliotenga kuzungumza na Wispoti TV, lakini wafuatiliaji na mashabiki wakubwa wa Seif Mipapa, unalipi la kuambia?
Mimi nasema tuwe pamoja katika kituo chetu, mimi naita chuo hiki Wisport chuo, waje kwa wingi kuja kusikiliza madini kutoka Wisport. Chuo ambacho kinafikia watu katika kila kutokutaka siasa unapata mpira wapo kina Sefu na watu wengine, kija katika mambo ya kitaalamu sio kidaktari, yani Wisport ndio sehemu ambayo wanaweza kupata kila kitu, ila mimi nasema Simba nguvu moja.
Tukutane majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, kama tulivyotangulia kusema hapo awali, ni Pamba Jiji Football Club dhidi ya Simba Sports pale CCM Kirumba jijini Mwanza. Asalamu alaikum na nikutakia wakati mwema.